Kabla haujameza hizo dawa zinazoenda kukuongezea nguvu za kiume, sikiliza kwanza hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wengi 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 kuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kuwa na tatizo la kukosa au kupungukiwa hamu ya tendo la ndoa. Hili ni janga, tena ni janga la kimataifa, sio la kitaifa tu peke yake. Pengine hata wewe unanisikiliza hapa, shida hii unayo. Hebu nisikilize kwa umakini. Kila tatizo lina chanzo, hata hilo la kwako wewe lina chanzo na lina sababu. Kabla haujameza dawa za kwenda kutibu tatizo, hebu kwanza tafuta chanzo nini, ili hata wakati wa kutibu hakikisha unatibu chanzo. Sasa hivi mitandaoni, achana na bla bla za mitandaoni, sijui kuna dawa hii, kuna dawa hii, kuna dawa hii, nyingi ni booster, chache sana ni za kweli, nyingi ni booster kwa ajili tu ya masuala ya biashara. Sikiliza kwanza, miongoni mwa sababu zinazopelekea wewe kuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni kama ifuatavyo. Kwanza, unawezekana ukawa una ashiqu minal jinni ama jini mahaba. Inawezekana ukawa una ashiqu minal jinni ama jini mahaba ambaye miongoni mwa athari zake ni kukupunguzia wewe hamu ya tendo la ndoa. Watu wengi wanayo, na watu wengi wasichokijua ni kwamba si kila jini anapanda. Kuna mashaitani mwingine huwa hayapandi, yanaweza yakakudhuru bila ya kupandisha kichwani. Jichunguze katika engo hiyo, kuanzia kwenye ndoto zako unazoziota mara kwa mara, wewe mwenyewe hali yako, ukiamka asubuhi unakuwaje, pale unaposikia Qur'ani inasomwa, unaposikia harufu ya udi ama ubani ama manukato makali, unajisikiaje mwilini? Mwili unasisimka, kichwa kinagonga, unakuwa katika hali gani? Jichunguze kwanza katika engo hiyo. Engo nyingine ambayo inawaathiri watu wengi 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 sana ni tatizo la hormone imbalance. Ndiyo, miongoni mwa matatizo yanayosababisha upungufu wa hamu ya tendo na upungufu wa nguvu za kiume ni hormones imbalance. Katika kila mwanadamu kuna hormones nyingi, na miongoni mwa hormones hizo ni testosterone na estrogen, yani homoni ya kiume na homoni ya kike. Mwanamke anatakiwa awe na estrogen nyingi zaidi, homoni ya kike nyingi zaidi kuliko ya kiume, na kwa mwanaume anatakiwa awe na homoni ya kiume nyingi zaidi kuliko ya kike. Ikitokea mwanaume ana hormones ya kiume chache na hormones ya kike nyingi, miongoni mwa matatizo atakayokuwa nayo ni erectile dysfunction, kwa maana upungufu wa nguvu za kiume, au hata pale anapokaribia kukutana na mwenza wake ama mkewe anashindwa, akishakaribia tu kufika mlangoni anashindwa kuingia, anapata usingizi hapo hapo wa ghafla, au anapoingia tu mlangoni basi hakai sana, akikaa ni sekunde mbili ameshaanza kupata usingizi, anasinzia humo humo ndani na kadhalika. Erectile dysfunction. Sikiliza kwa makini haya mambo. Sisi ndiyo mashekhe na maustadhi, lakini Mwenyezi Mungu ameturuzuku maarifa. Maana imezoeleka mitaani maustadhi wanachojua wao ni maulidi na ubwabwa. Wengine sisi alhamdulillah hatujui mengi, lakini haya tunayoyajua tunayajua vizuri. Chukua hii save, itakusaidia baadaye. Kabla hujameza hizo dawa, kapime kwanza hormones zako zipoje. Testosterone ipo katika level gani? Estrogen ipo katika level gani? Angalia, tafuta hospitali nzuri. Usije ukawa unameza tu dawa ambazo zenyewe zinakusaidia kipindi kile tu cha hilo jambo, alafu baada ya hapo unarudi katika hali yako ya kawaida kama zamani. Hebu angalia kwanza chanzo cha tatizo lako wewe ni nini. Je, hauna sukari, diabetes? Kama una diabetes, tegemea kuwa na erectile dysfunction, upungufu wa nguvu. Pressure nayo in a long run, ndani ya muda mrefu, tegemea kupata erectile dysfunction. Lakini pia kama ulikuwa ni muhanga wa masturbation, muhanga wa kujichua, tegemea in a long run kupata erectile dysfunction au upungufu wa nguvu za kiume, upungufu wa hamu ya tendo la ndoa. Wale wenzangu na mimi ambao mnapenda sana kuangalia zile video na picha chafu, ndani ya muda mrefu tegemea kupungukiwa na nguvu, kwa sababu inakuathiri kisaikolojia. Tegemea kupungukiwa na hamu ya tendo la ndoa. Nataka nikupe tips fupi. Nataka nikupe tips fupi. Wengi tunapenda solution ya muda mfupi, ndio maana tunakimbilia zile dawa za haraka haraka. Unajua ukimeza baada ya nusu saa. Nataka nikupe tips fupi, ishi nayo hii, ila mabadiliko yake usitegemee leo kesho.
Hii ifanye ndiyo lifestyle yako. Jambo la kwanza, punguza vyakula vya wanga, ongeza fiber na matunda, yaani mboga mboga, mboga za majani na matunda ya hapa na pale. Jambo la pili, punguza sukari katika matumizi yako ya kila siku. Masoda, majuisi ya kutengenezwa ambayo yana added sugar, sukari ya kuongeza, punguza hivyo vitu. Jambo la tatu, punguza kula vyakula vya mafuta, vyakula vya kukaanga, mafuta mafuta mengi, punguza hivyo vyakula. Jambo la nne, hakikisha unakunywa sio chini ya lita 2 ya maji mpaka lita 2.5 kwa siku. Hakikisha kuanzia asubuhi mpaka unapoenda kulala, hakikisha unakunywa sio chini ya lita 2.5 mpaka lita 3 za maji kila siku. Jambo lingine, hakikisha chai yako kila unapokunywa chai haikosi tangawizi. Kila unapokunywa chai, chai yako wewe haikosi tangawizi, na sukari usiweke ile ya yetu sisi wenzangu na mimi wale watani zangu watu wa pwani ya kindengereko. Sukari weka kiwango cha kawaida, kiasi kidogo. Jambo la nne, jitahidi kufanya mazoezi at least kima cha chini 30 minutes, dakika 30 kwa siku mpaka 45 mpaka lisali moja dakika 60. Hebu ishi na utaratibu huu. Ishi na utaratibu huu. Fanya at least kwa miezi 3. Achana na hayo madawa ya kuboost, yanakuumiza. Fanya kwa at least miezi 3. Haya niliyokuelekeza. Kama una tatizo la hormone imbalance, nenda hospitali kacheki, tumia dawa zake za kuweza kubalance homoni zako. Lakini kama unajiona upo sawa lakini bado tatizo unalo, pengine ni muhanga wa masturbation, badilisha mfumo, acha kuangalia picha chafu. Fanya huu utaratibu, angalia ndani ya 90 days, siku 90, alafu uje uniletee majibu.